Asante. Kwa majina anatambulika kama Francis Marekela. Leo hii nimefika hapa katika maonesho haya ya siku ya misitu ambayo kitaifa yanafanyikia mkoa wa Njombe. Kwa kweli kuna fursa nyingi sana kupitia misitu na nimetembelea mabanda kadhaa ambapo nimejifunza vitu vingi sana. Kwenye mabanda haya unayoona nimeweza kuona vitu mbalimbali ambavyo vinatokana na misitu, ambapo nimeweza kuona mazao yanayotokana na misitu kama unavyoona tuna magari hapa watu wanavuna, tuna mitambo ambayo inatumika kuvuna misitu mbalimbali ambayo inatokana, hizo vitu vyote vinatokana na misitu. Lakini pia nimeona tuna mazao kutoka kwenye misitu ambapo tuna asali, asali ile asili. Hii yote ni vitu ambavyo vinatokana na misitu, lakini wafanyabiashara hawajaacha hii fursa. Kuna kina mama ntilie ambao wanapika chakula wako hapa, kuna wale ambao wana vitu vya kiasili ambavyo vimetokana na misitu ambayo tupo nayo hapa nchini Tanzania. Na huu ndio utajiri na urithi ambao Tanzania tupo nao. Ukizunguka kwenye mabanda haya mbalimbali utaweza kuona tuna wale ambao wanatengeneza vitu mbalimbali ambavyo vinatokana na misitu, ambapo ni kacha, kofia, vyote hivi vikiwa ni mazao ya misitu. Lakini utaona kuna watu pale wanauza dawa ambazo zile dawa ni mazao yote yanayotokana na misitu. Kwa hiyo nawahimiza wananchi wengine na watu wengine ambao wako jirani na mkoa wa Njombe na ambao mpo jirani, mnaweza mkafika hapa ndani ya uwanja wa Sabasaba na mkaweza kuona fursa mbalimbali ambazo zipo katika uwekezaji wa masuala ya misitu. Asante sana. Ni mimi Francis Marekela, asante sana.